Wewe kulingana na vile unajua, tangu zamani unanijua. Na kutoka wakati Lenah alipogonjeka tukamwendea nyumbani na wewe, uliona hali ya kwao na jinsi mamake anavyomtreat. So niliona heri akuje ili aweze kupata matibabu huku Nairobi.
Si uko na bahati?
Eliza, unamaanisha nini?
Wacha kujifanya.
Kujifanya?
Kuwa na fiancé kama Mike ni kama kukula jackpot.
Fiancé.
Si ndio?
Eliza, si unajua Mike ni churchmate wetu, si fiancé wangu.
Unataka kuniambia Mike hajai kukuuliza?
Kuniuliza? Kuniuliza nini?
Lenah, wacha kujifanya. Ezin kukuambia anakupenda.
Sijifanyi. Ana? Ah, Eliza, si Mike anatupenda sisi wote.
Hiyo miaka yote mmejuana.
Ai.
Ezin hajai kuambia Lenah anakupenda.
Ai, Eliza, Mike anatupenda sisi wote. Na Mike ni churchmate wetu, rafiki yetu, si fiancé wangu. Lakini Eliza, hebu tuachane na hizo story, twende tusiwacheleweshe. Twende. Twende.
So mimi hakuna kitu iko katikati yangu mimi na yeye.
Mike. Mpaka macho yenyewe inaonyesha venye unaangalia Lenah. Inaonyesha tu kuna jambo tu, uko na plans kadhaa hapo, uko na plans zake.
Hakuna kitu yote iko katikati yako na wewe. Nakwambiaga wewe ni rafiki wangu wa klasi ya kwanza. Na kama kuna jambo nataka kufanya, huwa nakwambia. Hata of course by the way ni vile nimefikiria leo ni waite tu outing kidogo, lakini nilikuwa nimepanga nitakwambia ili twende pamoja. Lakini unaona Mungu ni mwaminifu pia, wewe tumepatana tu.
Kweli.
Lakini mimi na Lenah bado hakuna jambo liko katikati yangu na yeye.
Mike, kuna msemo inasema mficha uchi hazai.
Na wacha nikwambie jambo moja. Bado mimi sija make a decision ya kuambia Lenah nampenda. Lakini nikijipanga,
Mike, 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 if you continue to behave normally, the situation will treat you abnormally. Okay, Mike?
At the situation you treat me abnormally.
Of course.
Now, umeongea. Na mimi jambo nitafanya, nitaomba Mungu na nitafuta wakati mzuri ili niambie Lenah ya kwamba nampenda.
Nampenda. Now you are talking, Mike. You are talking. You know, you are my best friend. Wewe ni rafiki wangu wa dhati.
Ni kweli, ni kweli.
Na ukiwa na jambo, usijai kosa kuniambia. Mimi ni rafiki wako. Unaona?
Ni kweli, ni kweli.
Kila kitu itakuwa unataka kuwa unaniambia. Mimi ni rafiki wako.
Na itakuwa nikikuelezea.
Kweli Mike. Sasa hii umeongea.
Nikihitaji msaada wowote nitakwambia.
Ehe. Asante. Lakini hata nikienda Mike, vile naweza kuambia, take the given chance, usikuje kuregret baadaye.
Poleni sana, tumewakalisha.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Hamjatukalisha sana Eliza.
Sawa.
Na mnaonekana kuna vile mmeongea ongea. Kwani umeona nini huko mnakuja mfurahia hivi?
Tulikuwa tunajionea tu. Venye ni kurembo.
Okay.
Poa.
Nashukuru.
Unajua nakumbuka tu ile siku tulikuwa ushago kukuendea, nikiwa mgonjwa, nikasaidia kukuona sasa uko mzima.
Mungu ni mzuri, sasa nimepona.
Waiter, waiter.
Amen, amen.
Leta ile kitu niliona.
Na mko smart.
Asante.
Poleni sana. Wow. Yes. Boy child.
Yaani hapo umeitisha kitu.
Unaweza hitaji.
Tuko sawa sawa,
Robi. Msagwe. Yes. Sawa.
Kwa county.
Thank you. Thank you. Thank you. Karibuni sana.
Asante.
Yes. Otherwise,
Mimi naendelea tu salama. Naona pia Mungu amekuinua, Mungu amekubariki.
yes.
Naona mambo yako si mbaya. Naona mambo yako si mbaya.
Ni Mungu. Ni mkono wa Mungu.
Nimekuwa nikikufikiria. Hata kuna siku nilikuwa nataka nikupigie simu, ndio nikashikana. Ashaingia.
Aha.
Wacha niende nimuone. Asante, asante kwa chakula. Tutapatana siku ingine.
Haina shida.
Najua tutakula pamoja siku ingine.
Thank you, thank you.
Mbaki salama.
Bye, Robin.
Bye, Robin.
Haya.
Sasa
Asante.
Sasa kuna kitu kingine unahitaji? Mama, uko sawa?
Mimi niko sawa.
Uko sawa? Hutaki chochote?
Hapana.
Ama unaogopa sababu hoteli zako?
Hapana, sitaki kitu kingine, Mike. Asante.
Usifinyike useme kuna kitu unahitaji na pengine unasikia unahitaji.
Hapana. Niko sawa, Mike.
Uko sawa?
Asante.
Okay, no problem. Acheni basi tukule. Tuishie.
Mike, ubarikiwe sana sana.
Asante, tumeshukuru.
Hata nyinyi mbarikiwe sana.
Lenah.
Naomba Mike afike haraka ndio nimwambie nataka kurudi home. Siwezi taka kwenda kama sijamwambia na venye amenisaidia.
Kwani ni nini mbaya Lenah? Lenah, usiniambie ni kwenda unataka kwenda.
Mike, wakati wangu wa kwenda nyumbani naona umefika.
Hapana Lenah, usiniache tafadhali.
Hapana Mike, unajua mama ananihitaji huko nyumbani. Linet hakuna kitu anatakanga kufanya.
Nakuomba tu usiniache. You know you mean a lot to my life.
Yes, I know, lakini Mike, asante sana kwa kunisaidia.
Usiniwache.
Hapana Mike, lazima niende. Hapana Mike, mama ananihitaji huko nyumbani.
Nakuhitaji sana kwa maisha yangu. Please, aki Lenah nisikize.
Hapana.
Lenah nisikize tu. Nisikize Lenah. Ah, Lenah, usiende. Usiende Lenah. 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 Lenah.
Mike, kuna shida?
Nataka uniambie ni kwa nini unataka kuenda. Unataka kuniacha kwa nini?
Mike, unamaanisha nini? Sikuelewi.
Unataka kuniacha kwa nini Lenah? Ama ni mimi huwa sikufurahishi?
Mike, si unajua ni saa 9 ya usiku.
Unataka kwenda, unataka kurudi ushago?
Mike, unamaanisha nini?
Uniache?
Mimi sikuelewi.
Hmm?
Mimi sikuelewi.
Unataka kurudi ushago niwache?
Kurudi ushago unamaanisha nini? Sikuelewi hata kidogo Mike. Alafu ni saa 9 ya usiku. Ama kuna shida yoyote naweza kusaidia?
Lenah, pole. Pole, pole, pole. Pole, rudi ukalale. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Rudi tu ulale.
Mike, uko sawa?
Niko sawa, rudi tu ulale.
Ai.
Niko sawa.
Hata rudi ulale na usisahau kuomba.
Rudi tu ulale, pole.
Sawa.
Sorry, sorry, sorry.
Hey.
Oh my God. Oh my God. Sasa nimefanya nini? Yaani nimeenda kuamsha Lenah saa 9 ya usiku. Sasa amenichukulia aje? I think ni vile Robin aliniambia. If I continue to behave normally, the situation will treat me abnormally. Oh. I think this is the highest time I need you so badly, God. Okay. I have to pray because this is not normal. Wacha niombe juu mambo si kawaida. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu wewe ni mwema Jehova. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Ebeneza. Mungu wangu na baba yangu, ninakuomba Jehova Nisi, uweze kunipatia courage niweze kuambia Lenah kwamba nampenda Mungu wangu. Ninajua kwamba Mungu wangu unajua ninampenda Jehova. Nipatie tu courage kwa sababu wewe ni mwaminifu. Nipatie tu courage Jehova, niweze kumwambia tu nampenda Jehova, kwa sababu Mungu wangu, hii mambo imefika Jehova, imefika kiwango ingine ambayo Mungu wangu sielewi nifanye nini Jehova, lakini ninajua uko na uwezo na uko na nguvu. Ninajua utanisaidia, na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini. Amen.